Mtazamaji wa Monduli Online TV, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Hii leo tupo katika kata ya Sepeko wilayani Monduli, ambapo kwa muda mrefu wamekuwa na kilio cha zahanati, lakini mkusanyiko uliofanyika hii leo mahali hapa ni dalili tosha kuonekana kwamba wananchi hawa wanakwenda kufutwa machozi kutokana na kilio hicho cha zahanati cha muda mrefu. Mwaka 2020 ambako tuliona ama tulishuhudia janga la corona, kata hii ilitaka kupiga hatua ya kupata zahanati, lakini janga hilo ikawa ni moja ya sababu ya kata hii kukosa zahanati, kwa sababu hatua za awali zilizokuwa zikipigwa na viongozi wa halmashauri pamoja na viongozi wa kata hii zilikoma kutokana na janga hilo, lakini pia ukosefu wa fedha. Na hii leo kumekuwa na harambee maalum kwa ajili ya uchangiaji fedha za kujenga zahanati katika kata hii ya Sepeko, na mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli kwa niaba ya waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko, ambapo katika harambee hii kumeonekana mafanikio makubwa baada ya kuchangishwa fedha za wananchi wa kata hii pamoja na viongozi wa wilaya hii ya Monduli na viongozi wengine wa ngazi ya kitaifa akiwemo Waziri Biteko pamoja na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, ambapo amechangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hiyo na kupatikana takriban shilingi milioni 240 na ushe ambazo zimechangiwa kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hiyo ya kata ya Sepeko.
Zahanati zetu kwa sasa zimeelemewa na zimechakaa na kupelekea huduma zinazotolewa kutokidhi mahitaji ya wananchi kwa sasa. Kata yetu ni kata yenye jiografia ngumu kwa jinsi ilivyotawanyika na hivyo kusababisha ugumu wa upatikanaji wa huduma ya afya na wakati mwingine wa mama wajawazito kujifungulia njiani na wakati mwingine kupoteza maisha wakielekea katika hospitali ya wilaya kufuata huduma zaidi. Kwa idadi ya watu katika kata yetu na jinsi jiografia ya kata ilivyo, ni dhahiri kuwa tunahitaji kituo cha afya kwa sasa ili kuokoa maisha ya watu wetu na kusaidia kutoa huduma stahiki za mama na mtoto.
Leo ni siku ya kipekee sana kwa kata yetu ya Sepeko. Kipekee kwa sababu kama mnavyoona kwenye risala, mchakato huu wa kituo cha afya umeanza siku nyingi sana. Na mchakato huu uzuri wake umeanzia kwenye ODC ya kata. Kwa ni mchakato ambao mliona wenyewe kwamba kuna uhitaji mkubwa, mkapeleka halmashauri ikapitishwa, lakini kama mlivyoelezea changamoto ambayo dunia imepitia kwa siku za karibuni zilikuwa ngumu sana. Mmeelezea vizuri kuhusu COVID, mmeelezea vizuri kuhusu ukame. Kweli umeona dalili la fidia, lakini ni kweli changamoto zilikuwa kubwa, ndio maana tukuweza kufanikiwa. Kwa na mimi leo natimiza ahadi ya wanasepeko, lakini natimiza ahadi ya mbunge. Kwa hiyo ni wajibu wangu mkubwa sana. Lakini kitu kilichonifurahisha zaidi pia ni ushiriki wa watu kwenye shughuli hii. Hii tarehe ilipangwa siku nyingi, lakini wakati tunapanga wiki iliyopita, kamati nzima ilikuja Dodoma. Walikuja nyumbani, tukafika Dodoma, tukapika ugali, tukala, tukaangalia tarehe, tukasema tarehe ni ngumu sana kwa sababu kuna ugeni na matukio mengi sana mkoa wa Arusha na watu wa majukumu mengine. Lakini tukasema tutafanya hivyo hivyo, lazima siku hiyo itimie, tulichopata hicho hicho, kwa sababu ni jambo la mwendelezo, tutaanza nalo. Lakini tunataka tuhakikishe tunapoondoka leo kuaga wanasepeko, kazi inaanza wiki ijayo, kazi ya kuweka hapa kituo cha afya.
Vigelegele havitoshi.
Namalizia kwa mawaziri wawili ambao walikuwa wameniahidi. Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Doto Biteko, ambaye alikuwa awe mgeni wetu rasmi, ambaye nimwakilisha siku ya leo, kweli ameshindwa, vikao ni vingi, mambo ni mengi, na kama ninavyowaambia ziara hii, lakini tayari nadhani kwenye akaunti yetu ile harambee, yeye ndio wa kwanza kuingiza fedha. Ameingiza fedha leo saa 4 asubuhi shilingi milioni 5. Waziri mwingine ni rafiki yangu au rafiki wa Wanamonduli, ni rafiki wa Wanamonduli, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe.
Kwa kuanzia ameingiza shilingi milioni 10,
Tujipigie makofi mengi mengi Sepeko. Safi sana.
milioni 10 ambazo ninazo, milioni 10 cash.
Makofi mengi mengi tena.
Alafu akasema hiyo milioni 40 iliyobakia ya vifaa tuendelee kumsumbua yeye, yupo kwa ajili ya Wanamonduli, atatusaidia.
Niseme tu Mheshimiwa Mbunge, hakika umezungumza hapa juu ya maslahi ya nchi. Hayo ndo tunayoyahitaji mseme kama wabunge. Pale Mheshimiwa Rais anapofanya jambo zuri kwa ajili ya maslahi ya taifa, lakini mkikaa kimya, Watanzania hawatajua. Kwa sababu leo tunapoona kwenye wilaya yetu hakuna wakati wowote tumeshaona fedha zikiletwa za maendeleo kama awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa msiposema, miti itasema. Harambee hii siku zote na mimi niliitamani, lakini mliporudi nyuma sisi tukanyamaza. Sasa leo kwa sababu mguu imewekwa chini, tunakwenda kufanya. Mimi na waheshimiwa madiwani wenzangu 27 ukijumlisha na mheshimiwa mbunge naye ni diwani wangu 28 na watumishi walioko hapa, tuna fedha tunakusanya za mapato ya ndani kutoka kwenu. Ndairo. Sisi kama halmashauri na DMO ananisikia hapa, tutakwenda kuwawekea baada ya sasa hivi tumefunga account. Ikifunguliwa account mwezi wa 7, nataka tuende vizuri Mheshimiwa mbunge. Itakapofunguliwa account mwezi wa 7, tutawawekea shilingi milioni 50 ili zahanati hii ianze.
Sijasikia kelele nyingi.
Kama hii ya leo naiona siku tukufu sana, hasa kwa ajili ya kutaka kujenga zahanati. Na zahanati ni muhimu sana kwa ajili ya binadamu, kwa sababu binadamu anategemea afya, na afya hatopata kama hakuna mahala pa kupata matibabu. Kwa hivyo ndugu zangu, wazee wangu, msisite kama mnavyosita kuchangia mashule. Hii ni muhimu, watu wa Sepeko muichangie kwa wingi sana ili tuweze kuifanikisha hii kituo cha afya kiwe cha namna ya pekee na kumalizika haraka sana. Pili, Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa diwani, napenda kusema kwamba kazi ya kujenga itahitajika maji. Kwa hivyo sisi Khatimul Anbiya, kitengo cha hapo mti moja jirani yenu, tuna shule, tunaahidi kuleta boza 10 bure, inagharimia 1,500,000, italeta kila wakati itapohitajika maji bila shida yoyote.
Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru. Umefanya mema sana kwa wananchi hawa wa Sepeko, lakini umefanya kama rafiki yangu. Mbunge nafahamiana naye zaidi ya miaka 15 iliyopita. Tumeingia harakati nyingi sana ndani ya wilaya hii, lakini tumeingia vita ya kisiasa ndani ya wilaya hii, lakini tunaaminiana pia na ninamwamini, lakini pia najua kwamba ni kiongozi sahihi anayestahili kuwa kiongozi kwa wakati huu na kwa wakati ujao. Ni kiongozi sahihi. Wananchi wa Sepeko hatujawadanganya tulipowaaminisha kwamba mchagueni Fred Lowassa awe mbunge wenu. Ni kiongozi sahihi. Nimekufuata Dodoma, nimelala mpaka kwenye makochi yako na kuambia tu kwamba siondoki bila sijapata mgeni rasmi, na siondoki hatujapata makubaliano kwamba harambee ya wananchi wa Sepeko tunaenda kusimamiaje. Mpaka unaniambia huondoki, nikakwambia siondoki. Lakini nakushukuru, nashukuru marafiki zako, umetukutanisha na watu wengi wakubwa wa nchi hii, umetuaminisha, lakini zaidi sana umetuheshimisha. Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Sepeko, niwashukuru kamati sana, mmesimamia jambo hili. Na mbunge amesema neno moja kwamba kituo hii ya afya inayojengwa hapa, naomba kila mwananchi wa Sepeko asimamie na ahusike nayo.
Mtazamaji, yote 9 10 ni kwamba Hizi zote ni jitihada za kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni uwajibikaji wa viongozi wetu wa wilaya ya Monduli. Karibu, naendelea kuifuatilia Monduli Online TV. Kama una mchango wako, nayo kachangia kujenga zahanati ya kata ya Sepeko. Jina langu ni Obedi Emmanuel.